Ebana, Esma Platnumz azua mambo huko kwenye Insta live yake baada ya kuingia live na kuzungumza mengi sana kuhusiana na yeye pamoja na aliyekuwa mume wake Msizwa, lakini pia ameacha watu midomo wazi baada ya kuzungumza kwa habari ya kwamba ama baada ya kukiri zaidi na kutoa ukweli wote kwamba yani ni kweli alitoa ile mimba na alitoa kwa sababu hakuwa na feelings zozote wala asingeweza kuzaa na mwanaume ambaye hampendi hata kidogo. Alikuwa anaona kama atamwadhibu tu mtoto ambaye hana hatia. Kwa hiyo ili kuepusha hayo akaamua tu akae pembeni. Sasa maswali mengi yanabaki kwa mashabiki kwamba ilikuwaje mpaka ukabeba mimba wakati unajua huyo mtu hauna mapenzi naye ama haumpendi. Kila mmoja ana lake la kumuuliza Esma Platnumz, lakini ndo hivyo, huyu dada amezungumza mengi sana na akasema sababu ya yeye kuumwa sio stress za kuacha, kwa sababu ndoa ile ilikuwa ni ya kimkataba. Jamani, sasa hapo watu tena wanajiuliza kwamba inakuwaje umeamua kujidhalilisha kiasi hiko, kwamba ndoa ya mkataba ni ndoa ya aina gani? Je, serikali imeruhusu kitu hiki ama ndo kwa kuwa ni ustaa basi mnakubali kupokea madili, mnakubali kupokea mapesa kwa ajili ya kufanya udhalilishaji huu ama ni vipi? Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua mengi ambayo Esma Platnumz ameyazungumza kupitia Insta story yake. Kwa kweli ni mengi sana ya kushangaza mpaka unajiuliza, unasema he, jamani, duniani ndo tumefikia hapa. Unajua ni kuna mambo mengine yanafanyika mpaka mtu anajiuliza, jamani, hivi ndio ustaa mpaka unakufanya ufanye hivi ama ni nini? Kwa hiyo ni mengi sana ambayo Esma ameingia live na kuzungumza, nami nitakujuza hapa kwa undani zaidi. Wewe tu nikusihi uendelee kubaki nami, lakini pia kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike na kushare. Mwisho pia usisahau kulike, nasi tutapita na comment yao na comment yako I mean. Lakini ndo hivyo, mambo yamezidi kuwa mengi, kila mmoja amekuwa anaizungumzia zaidi hii issue ya Msizwa pamoja na Esma Platnumz kwa sababu amekuwa hawaelewi. Wewe inakuwaje mtu mmefunga ndoa alafu ndani ya wiki moja ndoa imekatika? Inakuwaje? Alafu kizingatia hiyo ni ndoa yake, inasemekana ni ndoa ya nne, sijui ni ndoa ya tatu yake Esma Platnumz. Kwa hiyo inapelekea watu kufikiria zaidi kwamba hata kipindi cha nyuma labda alikuwa anapokea hayo madili, kwamba alikuwa anakula pesa ili kuwapa watu maarufu, lakini sio kwamba alikuwa na nia ya kudumu katika ile ndoa. Sasa ameanza kuzungumza kwa habari ya wale ambao wanamdisi kwamba huenda yeye kupungua kwake amepungua kwa sababu za stress za kuachwa ama kuachana na Msizwa. Yeye amekiri kwamba kitu hiko sicho kabisa. Yeye amepungua kwa kuumwa kwake. Kuumwa kwake ni kwamba kipindi kile alivyokuwa hospitali tunaona alitundikiwa madrip ya damu na mambo mengi yalitokea kipindi kile, na hapo ndipo tulijua ama habari nyingi sana zilivuja kwamba Esma Platnumz amefanya abortion. Kumbe ilikuwa ni kweli, sio kwamba watu walikuwa wanahisi. Unajua bado umbea mwingine huo unakuwaga ni wa ukweli. Watu hatutaki kuamini kipindi kile kile mpaka jambo litakapotokea la kututhibitishia huo ukweli, na ndivyo ilivyokuwa. Watu wengi sana walizungumza kwa habari hii, lakini ndo hivyo walionekana waongo, ila baada ya Esma kuthibitisha ndo inakuja kujulikana kuwa ni ukweli. Esma alitoa ujauzito na amekiri kabisa kwamba alikuwa ametoa mimba kwa sababu hakuweza kuzaa na mtu ambaye hampendi. Yaani tuseme mtu unakuwaje unazaa na mtu ambaye haufeel kabisa chochote kutoka kwake, kwa sababu tu yani hata kama angezaa huyo mtoto asingempenda kabisa. Utazaje na mtu ambaye haumpendi? Lakini kwenye habari ya kuumwa hapa anasema yeye aliumwa kwa sababu si kwamba stress. Ingekuwa kipindi kile mtu ambaye alikuwa na stress zaidi ni Petit, na anahisi pale alikuwa anamtaja Petit japokuwa hajalitaja zaidi jina lake, ila kitu kama hiko kwamba ingekuwa kipindi kile sawa ndo alikuwa anaumia anapata stress kwa mtu ambaye alikuwa anampenda, lakini sio kwa Msizwa ambaye ni just nobody, yani wamekutana tu kwa ajili ya kazi, hivyo bora liende. Alikuwa anatamani hata siku zikate haraka basi, kwa sababu alikuwa hata kuishi naye vile, unajua kuishi na mtu ambaye alafu mna act kama wapenzi kama mke na mume inakuwa ni kitu kigumu sana kwa mtu ambaye hauna hisia naye kabisa. Kwa kwake yeye alikuwa anafanya kitu hiko, kumbe ni kwa ajili ya pesa, ndio maana alitoa ule ujauzito. Lakini wengi wanajiuliza sasa, kama mlikuwa kwa ajili ya hivyo, kwa nini mlikubali kulala wote? Je, mkataba uliwataka hivyo? Na kama ilikuwa ni hivyo, kwa nini basi Msizwa alikuwa anaonekana analalamika sana kipindi kile ulivyofanya abortion? Alikuwa anaposti mishumaa, na hata hivi karibuni baada ya mwaka ule kule kuisha, baada ya 2020 kuisha, aliposti akasema mwaka huu kwake umemuishia vibaya ama ulikuwa mbaya kwa sababu amepata msiba, hatuwezi kujua yule mtoto angekuwa nani. Kwa hiyo huenda Msizwa alitamani sana kupata mtoto na na Esma Platnumz, hata kama ile ndoa ilikuwa ni ya mkataba, hata kama ilikuwa sio ya kudumu, hata kama walikuwa sio wapenzi, ila alitamani sana kuzaa na Esma. Esma akasema hapana, siwezi nikazaa na mtu ambaye simpendi, kwa sababu hata mtoto pia nitamwadhibu. Lakini yeye akasema kwamba hawakuoana au hajaoana na mtu kwa ajili ya kuanzisha dunia, ila wao walioana kwa ajili ya starehe tu, napo ilikuwa ni kwa wiki moja tu. Ina maana hata huo mwezi, kwa sababu sisi tumepata kugundua hayo ni kama mwezi hivi baada ya kupita ndio tukathibitisha zaidi kwamba wameachana. Ila drama za kuachana ama kama kuachana wao ni ndani ya wiki moja tu ile ya kwanza, kutokana na mkataba wao ama makubaliano yao ya kazi yalivyosema. Na ndio maana kuna kipindi hapa kuna watu walizungumza, unajua kwamba Diamond Platnumz amepokea dili nono sana, ama ni kwamba amekula pesa nyingi sana kwa Msizwa ili tu kucheza ile party, kwa maana ya kwamba Msizwa alikuwa anataka kupata umaarufu kupitia familia ya Diamond. Na ndio maana unaona kabisa, unaweza ukajiuliza kabisa kwamba kama ni drama, kwa nini basi Diamond aliweza kujihusisha pale? Na akazungumza mengi sana kwa habari ya kwamba mimi sitaki dadangu aolewe na watu wabeba pochi, sitaki watu aoane na kumbe ilikuwa ni kitu ambacho alichokuwa amekifanya ni kwamba alikuwa anajua kabisa anazungumza vile sio kwa ajili ya kumuumiza Petit, bali kuna kitu ambacho alikuwa anakizungumza pale. Alikuwa yani ili mradi tu ule mchezo uishe vizuri, kwamba ijulikane kabisa kwamba dadake ameolewa kweli, kumbe ni mchezo tu ambao ulikuwa unachezeka na pesa nyingi sana wamezila kutoka kwa Msizwa ili mradi tu apate umaarufu. Na ndio hivyo bana, issue ilikuwa ni ya wiki moja na wiki moja imeisha. Kwa hiyo baada ya hapo kila mmoja akachukua chake, kila mmoja akaendelea na 50 zake. Unajua vile unavyosaini ama unavyofanya kazi kimkataba, mkataba unakuguide kwamba hii kazi tutaifanya ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili, mwezi mmoja, miezi 7, miezi 6. Ina maana kipindi kitakapoisha unakuwa unapata pesa zako, unakuwa na sign out na unakuwa hauna ajenda yoyote ile na hiyo ofisi tena kampuni ama na mtu binafsi ambaye ulikuwa umesaini naye mkataba, na ndivyo ilivyokuwa. Ina maana Esma anatufahamisha kwamba kitendo cha wao kuwa pamoja ilikuwa ni sehemu ya kazi, na kazi ile ilikuwa mkataba wa wiki moja tu, ili mradi tu Msizwa aweze kupata umaarufu. Kusema kweli, baada ya ukaribu wa Msizwa pamoja na Esma, kila mmoja alikuwa anazungumza, we huyu mwanaume amempatia wapi? Mbona hatujawahi hata kumuona wala kumsikia? Na ni kweli baada ya pale ndo tukaanza kuona kwamba Msizwa anazidi kujulikana, followers wakazidi kuwa wengi, account yake Instagram ikazidi kukua na akawa huru zaidi kufanya vitu vingi, na ndio maana alikuwa na comment sana kwenye peji za watu kutaka umaarufu. Alikuwa anaenda DM ili kuongeza ule umaarufu, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji sana na ndicho alichokipata. Unaambiwa Msizwa ni mtu mkubwa, Msizwa ana pesa sana, na ndio maana akaamua kuwalipa Diamond. Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kuilipa ile familia mpaka Diamond akaonekana pale kwenye ile drama? Ina maana amepewa pesa nyingi sana, kwa sababu Diamond hawezi kumpa pesa ndogo alafu akakufanyia kitu chake. Hapana, ni mtu ambaye anapokea pesa nyingi sana. Kwa hiyo huenda alitoa pesa nyingi sana kwenye ile familia ili mradi afanyiwe vile ambavyo alikuwa anapenda yeye, na ni kweli kabisa amefanya hivyo, na mpaka sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea baina ya hawa wawili. Ina maana ukisikia chochote ambacho kinaendelea basi tu ni kwa ajili ya kukuza zile kiki zao, ili mradi Msizwa aweze kupata jina. Na ndio maana kuna story ambayo nilikusogezea kwa habari ya Msizwa kutokumtaka tena Esma hata kwa bure. Anasema mimi simtaki hata kwa bure. Mwingine huko anasema kwamba ni jambazi, wewe unataka mimi ningeishia jela ama ni vipi? Kwa unaona kabisa kwamba ni sababu tu ambazo walikuwa wametengenezeana za kuachana, kwa sababu Msizwa, I mean Esma alikuwa akiulizwa kwa habari ya kwa nini ame break up na Msizwa, anasema kwamba yeye alikuwa haniheshimu, alikuwa ni mtu ambaye anajikomentisha sana kwenye peji za watu, alikuwa ana DM sana watu, kitu ambacho yeye alikuwa akipendi. Kumbe alikuwa anatafuta sababu tu kwamba mkataba ulikuwa umeisha na yeye hawezi tena kuendelea naye. Lakini pia kitu kingine ambacho alichozungumza Esma ni kwamba hataki wala hana hisia na mwanaume yeyote yule. Yaani kwamba hana feelings zozote. Yeye yuko single na hataki kutongozwa, hataki mwanaume wa aina yoyote. Ni kwamba yeye ameamua kuwa single, basi anaendelea kuwa single, ina maana hana hisia na mtu yoyote. Sio Msizwa tu, ila hata sasa hivi ni kwamba hana hisia yoyote. Lakini kwa upande mwingine, siku za hivi karibuni, unajua aliposti kitu kwenye Insta story yake. Akasema kuna mtu anataka kumvalisha pete. Je, amkubalie au amkatalie? Mashabiki wengi sana walionekana kumwambia kwamba, kumshauri kwamba mtu ambaye atakayemuelewa kuwa na yeye ni Petit peke yake. Kwa unaona watu wengi sana wanamkubali Petit kuliko wanaume wote. Na maana wote ambao wanamuelewa ni Petit. Na maana kama kuna mtu ambaye anataka kurudiana naye basi awe Petit tu, au wengine hapana. Labda tu ndio vile amvalishe pete, then siku mbili ameachana naye, anafungua duka lake la thamani, vitu vya thamani la jewelers, then anaziweka pale dukani anazipiga bei, kwani shilingi ngapi? Ndio vitu ambavyo wanakuwa wanamshauri Esma, mtu ambaye anamtaka. Na hata Esma pia anaonekana kumkubali zaidi Petit ambaye ni baba wa Taraji kuliko mwanaume yeyote yule. Ila sasa hivi amekiri kwamba yuko single na hana hisia za kimapenzi na mwanaume yeyote yule. Ina maana hata Msizwa alikuwa naye tu ni kwa ajili ya kazi, na ndio maana hata alivyopata ujauzito wake akaamua kutoa, kwa sababu hata kama angemzaa mtoto anazaje na mtu ambaye hampendi? Ina maana mtoto angenyanyasika tu, sababu unazaa na mtu humpendi, ina maana hata yule mtoto ukimuona kwako inakuwa inakukumbusha vitu vibaya tu kwamba babako simpendi, inakuwaje umekuja duniani. Kwa ndo hivyo, sijui kwako umemuelewaje Esma Platnumz, tuta drop comment yako na sitapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.